Na Mungu unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, watu wauawa kwenye maandamano ya kumwondoa Olivier Gasita. Uvira, waandamanaji waonyesha hasira yao dhidi ya Olivier Gasita. Kivu ya Kaskazini, wazalendo washambulia Mpeti kuondoa M23. Majira ni saa 12 saa Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakumbana baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira. Watu wauawa kwenye maandamano yanayopinga uwepo wa Olivier Gasita jijini Uvira. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limeweza kutoa takwimu ya watu 9 ndio waliojeruhiwa, huku wanne wakiwa ni majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, watano wakiwa ni raia na wengine waliofariki ni watu watano ikiwemo watoto pamoja na wanawake. Takwimu hiyo ikiwa inapinzana kwa kiwango kikubwa na ile ambayo inasemekana itatolewa na mashirika ya kiraia ambao waliweza kuandaa maandamano hayo, mgomo baridi dhidi ya Jenerali Olivier Gasita. Maandamano yalifanyika hiyo jana tarehe 8 za mwezi wa 9 2025, lengo likiwa ni kuomba serikali iweze kumwondoa Jenerali Olivier Gasita ambaye anasadikika kuwa ni msaliti anayetumika na magaidi wa M23. Na baada ya taarifa hizo tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako Waandamanaji waonyesha hasira yao dhidi ya Jenerali Olivier Gasita. Maandamano yaliyoandaliwa na shirika na mashirika ya kiraia ndani ya jiji la Uvira hiyo tarehe 8 za mwezi wa 9 2025. Kina mama, watoto walijitokeza, vijana kwa wazee, huku wote wakiandamana. Watu zaidi ya 200,000 ndio walioingia barabarani, lengo likiwa ni kumwondoa Jenerali Olivier Gasita ambaye aliweza kuletwa ndani ya jiji la Uvira kwa ajili ya kuongoza operesheni pamoja na mipangilio ya kijeshi. 100% ya wananchi wote wa Uvira hawamtaki Olivier Gasita, na hivyo wanaitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya haraka iwezekanavyo ili iweze kumwondoa bwana Olivier Gasita kama wanavyosema kina mama hawa na wazee hawa kwenye maandamano yalifanyika hiyo jana tarehe 8 mwezi wa 9 2025.
Iwe general kamwingiza commandant secteur, si njo ako naye kule, si njo ako na mchungu, yeye njo anamuweka Gasita.
M23 Gasita komanda secteur anamuweka kule. Hatuyu. Kisha kuna sema yeye ni mie ndio general wa hapa Uvira kwa general Christian Mungu hapa kwa kisha anatuambia muache mtaingiza M23 na yeye ndio ashamuingiza Gasita kwa psiko.
Haitaki kabisa Gasita atoke, hatutaki kabisa. Wamama wote wanasirika, hatutaki Mnyarwanda, tunataka Mkongomani mwenzetu. Sema.
Sasa sie wamama tuko hapa leo tunasara, hatutaki Mnyarwanda, hatutaki nyoka ituingililie mu masahani. Sie tuko wa raia, tunapenda nyoka itoke mu masahani. Tu tukipiga masahani, masahani yote tavunjika. Kumbe atoke, atoke. Sie wamama tunabakia maziwa wazi juu yake. Nyoka ile inaingia mu masahani, hatutaki ile nyoka. Tunaona kuna gisi tutapiga nyoka mu masahani.
Yeye ndio alikamatisha Bukavu, yeye ndio alikamatisha Goma, kisha anakuya hapa ni Uvira. Hapa ni Uvira, jamais M23 kufika hapa kwetu Uvira.
So kama unavyoona ni maelfu ya wananchi ambao wamejitokeza leo na wanataka tu bwana aondoke. Sasa na watu wengi hapa wanaongea. Shika hii. Hebu sema habari gani?
Salama. Leo si hatuna viwili vya kupoteza, ni Gasita tu atoke. Hatumupendi, hatumupendi, hatumupendi. Gasita arudie kwenye alitoka. Si hatuna besoin yake, hatumpendi.
Journée ya leo wakufa washaka kufa na tunadiscuter leo ni kufa ni kukufa. Gasita leo fa atoke. Arudie kwa alitokaka, hatupendi wasema hapendi
Hatumtaki, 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 hatumtaki.
Imbwa, imbwa moja.
Hatumupendi atoke Uvira journée ya leo, hatutaki kabisa. Arudie kwenye alitokaka vraiment. Merci.
Huku unasikiza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa. Ijide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dedone Butoto, Kizabe Ayeba, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, wote ambao kwa maeneo ya Afrika Kusini na East pamoja na Central Africa. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo washambulia Mpeti kuwaondoa M23. Mapigano makali yamejitokeza hiyo tarehe 8 za mwezi wa 9 ndani ya tarafa ya Walikale huko jimboni Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, kati ya magaidi wa M23 na Wazawaza. Kutokana na taarifa ya maeneo hayo ni kwamba mapigano hayo ambayo yalikuwa maeneo ya Malemo, Mpati pamoja na Bibwe ndani ya guvernmenti ya Kisimba ambako wazalendo walianzisha mashambulizi ya kushtukiza na ya mpangilio, lengo la kutaka kuchukua kwa mara nyingine tena maeneo ya Mpeti ambayo yalikuwa yamenyang'anywa hiyo juzi na magaidi wa M23. Taarifa zingine zinasema maeneo ya Mpinga ambako magaidi wa M23 walirusha mashambulizi, silaha kalikali na nzito nzito zikiwa zinasikika katika hayo maeneo, huku kuwaweka raia ndani ya wakati mgumu. Mpeti imeweza kudhibitiwa na magaidi wa M23 miezi 5 iliyopita, na wiki iliyopita wazalendo walifanikiwa kuchukua Mpeti kabla tena ya kurudia mikononi mwa magaidi wa M23 siku ya tarehe 7 za mwezi wa 8 2025. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ili kuweza kushuhudia yote yaliyojiri jana kuanzia asubuhi mpaka jinsi risasi zilivyorindima, ungana na Baraka1 TV leo hii saa 10, saa 6 za mchana, ambako tutachambua jinsi maandamano yalivyoanza na Na pia saa 9 vilevile tutaendelea kuchambua na kuzungumzia kile ambacho kisababisha mpaka risasi hizo kulia, tofauti na jinsi watu wanavyodanganya wengine kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Habari kamili ziko Baraka1 TV na mimi ndiye nitakuletea habari hizo, maana nilikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.